Kuna ile kauli watu wanasemaga kwamba kila mafanikio ya mwanamke kuna mwanaume pia. Asma pia anabeba hiyo kauli.
Sidhani kama naweza nikaibeba hiyo kauli. Sidhani kama naweza nikaibeba hiyo kauli.
Kwa sababu kwenye comment kule tumesha post watu wanasema kwamba inawezekana labda ni mbunge kashafanya yake na nini, ukasema "Hii inaweza kuwa kweli bwana." Asma tena.
Sawa, kama wanavyohisi kuna nini, sawa. Yeah. Huwezi kumzuia mtu kuwaza ambacho anawaza.
Yeah.
Yeah.
Tukirudi kwenye
Lakini kwa ujumla upo kwenye mahusiano ambayo ni rasmi?
Siko kwenye mahusiano ambayo ni rasmi. Yeah.
Na ni muda gani sasa tokea uwe yani hivyo hauna mahusiano?
Mimi ni muoga, ila ni muda kidogo.
Ni mwoga wa mahusiano.
Weka kwenye hiyo ni muoga, lakini pia ni muda kidogo.
Eh.
Sawa, na umejipangaje kuendelea kustick na biashara? Kwa sababu ya watu maarufu ni wengi ambao wanazindua biashara, tunaenda promotions zinafanyika, lakini baada ya miezi mitatu minne zile biashara hatuzioni tena, consistency inakosekana. Wewe umejipangaje?
Nadhani mpaka nawaza, sio kila mtu anaweza akaanzisha kitu zani akaendelea nacho, wengine huwa wanaishia njiani, lakini nadhani kudra za Mwenyezi Mungu sana na juhudi zangu nadhani ndio zitafanya hichi kitu kiendelee kuwepo, na nyinyi mtakuwa ni mashahidi. Kwa mtu atakapoona Asma amepata hatua, amepiga hatua nyingine, basi jua Mwenyezi Mungu amenishika sana sana, na Mwenyezi Mungu naamini ananipenda sana. Yeah.